Kwenye mchezo wa kufuzu AFCON 2023 Gaboni wakiwakaribisha Wakongomani, ambapo katika mchezo huo Kongo ilishinda ushindi wa magoli 2-0. Dakika 9 tu MAYELE katetema. Fiston MAYELE ameingia dakika ya 79 akitokea benchi, dakika ya 83 akafunga goli kisha akatetema pamoja na Henock INONGA mchezaji wa Simba. Walisema kwamba Henock INONGA hawezi kutetema. Henock INONGA ametetema mara baada ya Fiston Kalala MAYELE kufunga goli la pili la timu ya taifa ya Kongo. ALI KAMWE, afisa habari wa kikosi cha Yanga, ameposti goli la Fiston Kalala MAYELE na kusindikiza na ujumbe ambao unasomeka hivi: nyie walikuwa wanasema MAYELE hafai kuwa MVP, sasa hivi wamebadili kauli, wanasema huyo bora aondoke tu, afu kumbe wanajua kutetema bana. Hii ni nukuu ya ALI KAMWE. Kina nani wanajua kutetema? Hao ni Henock INONGA, mchezaji wa Simba, ameonekana akitetema pamoja na Fiston Kalala MAYELE. Haijazoeleka, lakini kwenye timu ya taifa wapo katika timu yao ya taifa lazima wateteme na Fiston Kalala MAYELE. Henock INONGA katika mchezo huo hakupata nafasi ya kucheza, lakini Fiston Kalala MAYELE yeye alitokea benchi dakika 79 na dakika 83 akafunga goli, na Fiston Kalala MAYELE kama kawaida yake akatetema. Henock INONGA pamoja na wachezaji wengine wakampa sapoti ya kutetema kwa pamoja, na ALI KAMWE amekuja na andiko kama ulivyosikia. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.